Serikali. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Wengineko, wakazi wa vitongoji vya Roda na Flamingo mjini Nakuru sasa wamejitokeza na kutoa kilio chao kutokana na kunguni ambao wamevamia nyumba zao na kuwakosesha usingizi. Wakazi hao wamesema kuwa usiku kwao sasa umekuwa ni wa mazingaumbwe kutokana na wadudu hao wanaofyonza damu. Joan Leting amezungumza na baadhi ya wenyeji na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kila siku jua linapotua na giza kuingia, huwa ni fursa ya usingizi wa pono kwa kila familia. Lakini kwa Mary Atieno na familia yake, kila giza linapoingia huwa ni usiku wa mazingaombwe.
Hizo ni kunguni.
Inapofika usiku, watoto wake wanashikwa na hofu wanapokumbuka kinachowasubiri kitandani. Kunguni ambao wamevamia maeneo haya wamezua kero.
Watoto inabidi tunalala nao chini, tunatandika maleso, tunalala chini, maana hata hatuwezi lala kwa kitanda juu viti zimejaa, kitanda zimejaa, inabidi tunazitoa nje, tunatandika chini.
Imekuwa ni kero kubwa tunapoingia kwa hizo manyumba, unapata kunguni zinatembea katika viti kila mahali, watu wetu wameathirika.
Na ukiona kunguni wakimekuvamia, wengine wao wanatumia maji, lakini maji haisaidii.
Wamejaribu kila wawezavyo, ikiwemo kutumia maji moto na sabuni ya poda kuangamiza wadudu hawa, lakini wapi? Huenda sasa nafuu imewadia kwao baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na shirika la Green Life Crop Protection kuanza kunyunyiza dawa ya kuwaua wadudu hawa wanaofyonza damu.
Shida na kunguni ni kuwa unaweza ukapiga dawa nzuri ambayo inafanya kazi, ukaacha nyumba nyingine ama ukaacha pale nje ambapo kuna nyasi. Sasa kama kampuni tumesema tutakuja tuweze kusupervise ili hii dawa ambayo tunasema ni Kungunil ikiweza kutumika vizuri kwenye nyumba, iweze kutumika kwenye nyasi hapa nje, tuhakikishe kuwa kunguni hawarudi hapa tena.
Hakika tumemapu hizi nyumba zote ambazo zimeathirika na hawa kunguni ama zimepatwa na hii uvamizi wa kunguni, na kaunti imechukua kila juhudi ya kushughulikia hizo nyumba kwa kuhakikisha kwamba tumefanya spraying ili tuangamize hawa kunguni.
Watu wengi hudhani kunguni hutokana na uchafu na kuishi katika mazingira duni. Je, kuna ukweli katika kauli hii?
Bedbugs are blood eating insects. There is nothing related to filthiness or dirtiness. These bedbugs can invade people of high class and of low class.
Wenyeji wa eneo hili wametakiwa kushirikiana na mamlaka ya kaunti ili kuzuia kuenea kwa wadudu hawa. Joan Leting, KTN News, katika eneo la Ronda.